Yeah. Ni Musa. Hii ni sauti ya mtaa, wale waliopotea na bado wanasimama. Ta, ta. Nilizaliwa ghetto, nikalelewa na ndoto, hela ni ndoto, so kila siku ni moto. Maisha ya mtaa si mchezo bro, uko rada. Hapa ni either una shine na unapotea kwa giza.
Okay, hello guys. Welcome back. Leo tumeamua tuingie street kidogo, tutembe tembe tuone ni nini iko street. Na nimewaambia leo kutoka hii wiki nakuwa nawatafutia wale ma biggest artist. Juu leo ni Sato, sasa leo tunataka tutambue ni nani anatesa huku, ni nani ndo mkali, nani ana produce vitu noma noma. So welcome back to my channel na make sure una subscribe, una comment, una like. So tukiendelea, tunataka tujue leo tuko na nani hapa, tujue anafanya nini na tujue anapenda kufanya nini, ni nini hapendi na tujue yeye ni nani. So keep tuning in. So ni aje boss?
Hapo hapo.
Okay, mi naitwa Musa, wewe unaitwa nani?
Hussein ama the man.
Oh, unaitwa The Man. So wewe ni The Man. So sasa sijui ni hiyo ya history ama ni hiyo yako tu. Okay. So The Man, wewe unafanya nini?
Mi ni content creator. Na video fupi fupi tu hivyo.
Oh, so unafanya video fupi, wewe ni content creator, wewe ni ule mse unachekesha wase. Wewe unaweza nichekesha?
Sinaweza.
Hebu nichekeshe. Okay, sawa, ameshatuchekesha, hiyo pia inachekesha. Okay, so The Man, wewe unajishughulisha na apart from music, apart from hiyo content yako yenye unafanya, wewe unajishughulisha na nini?
Mimi ni niseme reality, si ndio?
Reality. Kuna mtu anaitwa kuna kazi nafanya inaitwa reality.
Unajua saa zingine ziko tu kazi zingine yenye si kushughulika za hapa na hapa, lakini si reality yani.
Yaani sasa sielewi.
Okay, reality job inafanya ni moja. Ni mwanabiashara.
Wewe ni mwanabiashara. Wewe ni mwanabiashara. Unauza nini? Unajiuza ama unauza nini? Hebu tuambie.
Mi nauza.
Haujiuzi?
Mi siwezi nikajiuza.
Oh, unauza.
Nauza.
Okay, sawa. So hapa hivi tuko na The Man na anasema biashara yake most yeye anauza. Sasa tujue anauza nini? Tujue anajiuza mwenyewe ama anauza nini? Okay, but the main thing is yeye ni content creator, yeye ana create content, sawa. So The Man, wewe ulianza kufanya hii content lini?
Ilikuwa 2023 December.
2023 December. So ni nini ilifanya ukaanza kukua like wewe unatamani kukua content creator, unatamani kufanya content, nini ilikuinspire mpaka ukaamua lazima nifanye content manze, juu kitu imeniingia?
Unajua sasa manzee, sometime unaweza kukaa mahali alafu ile kitu yani kitu inakukujia tu unasema ah, acha nifanye hiki kitu fulani.
Okay, na sasa wewe ukiwa pale na mabeshte before useme unaanza kuchekesha, unajua kuchekesha mtu sio kitu rahisi.
Si kitu rahisi.
Kitambo tu uanze kuchekesha mtu, lakini kikuangalia hivyo wewe mwenyewe unakaa tu kichekesho. Si ndio? Wewe mwenyewe ni yaani mtu akikuangalia anaanza tu kucheka. Si ndio? Okay, so after wewe umesema ulianzia wapi kwanza? Ulianza kama uko high school, primary ama ulikuwa ushamaliza?
Nilikuwa nimeshamaliza form 4. Sasa ndo nikaanza kunini kidogo kidogo tu pale manyumbani, so unajua.
So we The Man, kuna mtu anakuandikia content ama uko na ama wewe mwenyewe hujiandikia content unajifikiria mwenyewe?
Mi mwenyewe ndo najiandikia.
Oh, mwenyewe unajiandikia content. Okay. For the time being, tunataka kujua huyu The Man anatoka wapi na ni nini anafanya, sawa? So The Man, bado hujatuambia unafanya nini na biashara unatuambia unafanya, bado hatujajua ni biashara gani. Sasa tujajua kama biashara gani.
Si nimesema ni biashara.
Sasa sijui ni ya kujiuza ama ni biashara gani?
Ni ya kuuza tu manguo tu yani.
Unafanya ile ya kuuza manguo.
Kuuzia si zangu yenyewe, yani biashara, si unajua nitakupatia manguo nauza, commission yako.
Oh, sasa wewe unauza, unapata commission. Okay, The Man. So today tukilink hapa na The Man, tunataka tujue The Man ana prepare nini, ni nini ameweka jikoni yenye itasumbua the industry. Unajua sasa tunataka tupate vitu mostly vitu hits, vitu zenye mtu hata akicheki anasema yenyewe Kenya tunapanda juu, yani tunaenda to the next level. So The Man, unapanga kutoa content gani ama ni nini unapanga kufanya?
Content sijui unamaanisha gani juu niko nazo mingi.
Okay, so umesema unafanya zile shortest video na mostly hizi comedies, TikTok videos mostly, si ndio? So una plan kukuja na content gani?
Hii yenye na plan kuja nayo maybe ni Nilikuwa nataka kuplan kuja nayo ilikuwa moja.
Okay, sawa.
Maybe tuseme
Chenye tufanye. Okay guys, unakuwa tuned in. Kuna kitu yenye the man anakuja nayo. So unakuwa tuned in, kuna kitu anakuja nayo. So make sure uko tuned in ndio tupate the latest vibe from the man. Ukipenda Hussein. Sawa sawa. So tukiendelea, the man bado hujatuambia. Nilikuwa niulize swali kwanza. Kwa miaka 2 ama 3 zenye zinakuja, unataka utakuwa umeenda step gani ama utakuwa nani?
mimi vile nasema hivi, step miaka 2 ama 3 ikujayo, hii channel yangu ikigrow vizuri, nataka yani ni sema aje kusaidia watu vijana wenzangu huku kuwapea advice ya.
Okay, by the way, hiyo ni idea fiti sana kuja kusupport my youth pale ghetto. Ukipata ule mse amelemewa kidogo unamhelp ama kitu kama hiyo. By the way, hiyo hadi Mungu atakubariki by the way. So wacha as guys, please make sure una support the man. Nitaweka hapo link hapo kwa bio ama comment section. Okay guys, thank you for tuning in. Don't forget to subscribe to my channel at Musa 254. So guys, hii Kenya wase hupenda content sana. Na mimi nimeangalia content ya The Man, ni mse anajituma sana. So guys, kama unatucheki hapo nje, don't forget to subscribe to our channel. Hapo kwa comment section take hapo link ya The Man, ukitaka hapo utaigeta hapo hivyo. So The Man ako na story yake, nimejaribu kusikiza though mi mwenyewe nimetafuta The Man, nimekuwa nikicheki content yake, nikamtafuta leo, nikasema leo mpaka niongee na The Man. Juu nimecheki content zake ziko juu but bado wase hawajamrecognize yeye ni nani. So today tunataka tuongee na The Man, tujue The Man anapiga, The Man ako na nini na anapanga kufanya nini. So The Man, nataka utuambie zile challenges zenye umekuwa ukiface ukianza hii content. Unaona kuna ule mse kuna zile challenges lazima zikuwe ukianza kupiga job hivi, lazima challenges zikuwe. Hata job ikuwe tamu aje, lazima challenges zikuwe.
Lazima kuna challenge.
So nataka utuambie ni challenge gani umepitia kama wewe content creator.
Challenge yenye nimepitia kama mimi content creator. First, unaweza ukatembea place zingine, Watu maybe watu hawakutaki, maybe una perform, watu ni kidogo unaona. Alafu the time una perform hivyo, so unaona hata vitu zako haziendi vizuri.
Yeah, exactly. Hadi mi kuna show fulani niliona ya Zuchu, hadi alienda Marekani huko kuperform akakuwa na watu 48 kwa hiyo hall. So hizo ni challenges. So challenge nyingine ni gani?
Challenge ingine, unajua bro, si watu wengi sana wanakutaki.
Nakutakia.
Wanakutaki. Sasa unaona maybe comment section mtu amepost kitu yako, mtu anaongea chafu, msee sijui akwaje, akwaje, akwaje. Sasa inafika place sasa unasema ah, una give up. But sasa hiyo kitu iko kwa damu na nafsi yako inakutuma. Unasema tu ah, hata kama ni kubacha mimi nifanye nini? Niendelee.
Okay. Okay, unajua hadi wanasema pastor. Unaona ukikuwa hata pastor ukuwe mhubiri ama imam, hakuna siku yenye utahubiri kwa area yenu.
Yenyewe hakuna.
Juu hakuna mtu atai kupenda na hakuna mtu atai kusikiliza. So wanasemangu ukitaka kitu mzuri unaenda mahali penye watu wakujui. Basi unajua before ufike hapo juu, ufike mahali watu wakujui, unajua pia inakuanga na challenges. So nikuulize, like ushaienda mahali ukafika mahali wakakufungia usiperform?
Bro, nilienda place ingine hapo Kakamega lakini siwezi sema. So unaona maybe kutajataja places.
Yeah, haina shida, unaweza taja tu.
Sasa nikania hapo nikasema acha nipewe nafasi niperform at least ka content kidogo. Lakini sijui wivu ya watu ama nini. Ikanini tu hivi wakasema nafasi imeisha, time imeenda.
Oh, so hiyo day ulitiwa show umespend kutoka nyumbani kurudi hivi, na uko show hapo hivyo ukiperform utalipwa but hukuperform.
Nimespend pesa bana, at least nifurahishe wasee. In fact, si perform.
Okay, pole kwa hiyo. Okay, but unajua before ukwe big kwa hii Kenya ama ukwe the national, ukwe hapo kwa international, lazima upitie challenges kama hizo. So hizo ni vitu normal. So the best thing hapa ni kujituma. So una get. Yeah, ni kujituma. So niko na swali lingine nilikuwa nataka kuuliza, ni Best moment gani yenye ushaipata ukiperform, like una perform yani mpaka ile show unakanga hivi unaifikiria una smile yenye ukifikiria hiyo comedy ama hiyo content ulikuwa unafanya, yani inakupea moyo tu uko unafanya. Ni wapi ushaienda kupiga show wasee wakakukubali kitu kama hiyo?
Kuna place yenye tulikuwa tuna, ilikuwa haikuwa ni, ilikuwa tu ka place hivi, na ile hali ya kupiga content at least uweke mtandaoni, ile kitu ilifurahisha wapita njia, unaona. Sasa hiyo design ya kufurahisha wapita njia waka gather hapo wakaanza kutazama.
Oh, so wewe uliamka tu ukaenda ukaanza kupiga tu ka content kwa njia, alafu watu wakaanza kukuja kuona hiyo content.
Kuona hiyo content nikasema kumbe mi pia najiweza.
Oh, yeah. Okay guys, don't forget to subscribe to our channel. So the man ako na content kibao hapa, so we need to support him. So on the next show tunataka the man atatuambia ni nini anataka tuonyeshe, atuaktie ye ni nani, ndio lazima tumverify tujue ye ni nani. So keep tuning in hapa at Musa Jibril 254, utapata vitu kibao hapa.